Jamani, raha sio raha, mambo meupe meusi.
Raha sana tena. Mambo meupe kumbuka.
Hii ndo raha ya siku ya raha za Uswahilini kupitia Uhondo, lakini pia tuko live kupitia TVE, lakini tuko live kwa sababu tunaamini wale ambao uko majumbani mnatupata kwa uzuri kabisa na mna enjoy na mnaendelea na sisi kuhakikisha kwamba mnakiona kile ambacho kinaendelea hapa Diamond Jubilee Hall.
Lakini pia kumbuka, nawakumbusha tupo na wadhamini wetu, tuna Simba Nazi, Bwana Sukari, Coca-Cola, Camel Corner, bila kusahau Kilimanjaro na Samora.
Lakini mimi niwaambie tu kwamba hatuko pekee, tupo Kilimanjaro. Kilimanjaro wanahusika humo ndani, Uswazi Food wanaitwa Stress Winners, bila kumsahau Omgara Shees, muuzaji wa viatu vya kike, lakini bila kusahau anaitwa Fumwa Security, tunaye na wengine wanaitwa Kamiri Flower. Kamiri Flower, makofi mengi sana kwenu. Piga kelele kwa kamili yake, piga kelele kwa Kilimanjaro wake, piga kelele kwa Simbanazi, piga kelele kwa Bwana Sukari.
Oyo. Sana tu. Nazi nzuri matata. Bwana Sukari, chai tamu pale.
Mama Talhi, umependeza, umependeza sana.
Kumbuka. Asante.
Ya makweli we Mswahili, na Mswahili sisi tunasema kupitia TVE, kupitia EFM tunasema kwamba Mswahili kavaa suti.
Mswahili kavaa suti ndio slogan yetu.
Ehe.
Mswahili kavaa suti.
Na mwenoga leo Mama Talhi.
Asante, asante. Nawe umependeza Makubazi.
Kawaida.
Umevaa msuli.
Mswahili.
Umeufunga vizuri lakini
Uko vizuri na ala ya msuli wewe na pensi ndani.
najua mambo yako vizuri, yako maleshi kabisa. Lakini pia nawakumbusha jamani, kuna vinywaji, kuna maji, kuna waini pale ni bure ambayo iko mezani wako, unakunywa unajisikia kwa raha zako.
Ndio.
Bila kusahau kuna chai pale, Bwana Sukari ameweka chai bure kabisa. Nenda kapate chai.
Ndio. Lakini kuambia kitu kimoja ambacho kipo Mama Tal, kwamba utambue kwamba vinywaji vyote humo ndani jamani vinapatikana kwa bei ya Kitanzania kabisa, bei ya chini shilingi 4000 kwa vile vinywaji vyetu ambavyo vinajulikana Enken, Window, bila kusahau Budweiser, lakini bila kusahau pia Desperado. Vinywaji vingine vyote local zinapatikana kwa shilingi 2000, lakini kila wine ambayo iko ndani ni shilingi 16,000 Kitanzania.
Ndio.
Enjoy maji, chakula, juice, kila kitu. Tukisema Waswahili tunamaanisha sisi ndio EFM, sisi ndio TVE na ndio tunaanzisha Uswahili wetu. Waswahili piga kelele.
Oyo.
Mama Tal kwa ish.
Yes, kumbuka hapa tu, kumbuka miaka 10 sio jambo dogo.
Ndio. Ndio.
Kufikisha miaka 10 sio jambo dogo, lakini pia miaka 5 ya uhondo pia sio jambo dogo.
Ndio.
Nataka niwaambie tu watazamaji wa nyumbani kule walipo, nataka sasa tumlete, hebu mtaje nani tunamleta hapa?
Ndio. Mimi naomba moja kwa moja kabisa nafasi ya kipekee niwakaribishe timu Uhondo kiongozwa na Dina Marios.
Mimi natamani tumlete kwanza Vida.
Vida, karibu sana, enjoy na uzungumze na wakina mama ambao wamekuja hapa, wanawake ambao wana makusudio, mapenzi mazuri kabisa. Hiki ni kitu kikubwa sana. Mimi nikupongeze na niwapongeze kwa sababu watu wametoka majumbani, watu ambao wanatutazama sasa kupitia TVE, kwamba watu wanatutazama wanasema nini ambacho kinaendelea Diamond Jubilee. Kwa nini leo tumesema ni siku ya raha za Uswahilini?
Asante sana Kumbuka. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani kwa wote ambao umejiunga na sisi siku ya leo ya Raha za Uswahilini Kitchen Party Gala. Najua kwa wengi ilikuwa inachanganya kidogo, ni Kitchen Party Gala, ni Raha za Uswahilini, ile ya Machi ni ipi hivyo. Lakini hiyo naomba nimwachie Dina ambaye yeye ni partner wangu kwa miaka 10 tumekuwa tukilifanya hili jambo, na yeye akiwa ni ile sura ya mbele, sisi wengine tukifanya kazi kwa nyuma. Lakini mimi nashukuru kwa miaka 10 nimeweza kufanya kazi na mwanamke mwenzangu, tumeweza kufanya kazi vizuri bila shida yoyote, na tumeweza kuwafikia wanawake zaidi ya 10,000 Tanzania nzima kwa mikoa mbalimbali. Mnaweza kuamini kwamba kuna wanawake wamesafiri kutoka mikoani kuja hapa.
Hebu waliosafiri kutoka mikoani naomba msimame tuwaone. Tuko live kupitia TVE. Mliotoka mikoani, pungia mkono juu, pungia mikono yako juu kutoka mkoani kwa sababu ya raha za Uswahilini. Mikoani oye!
Tuna wanawake kutoka Zanzibar, sidhani kama wamefika tayari.
Kutoka Zanzibar.
Tuna mwanamke anaitwa Mary, yeye anatokaga Morogoro, kila Kitchen Party Gala lazima aje.
Meli nakuomba mbele. Meli nakuomba mbele from Morogoro. Wow. Madam Meli. Piga kelele kwa meli yake. Wow.
Kwa hiyo nini ninachotaka kusema? Nataka kusema kwamba kwa miaka 10 Kuona hivi bado kuna zile sura zinazojirudia na kuna watu wanaweza kusafiri mpaka hapa. Ina maana Kitchen Party Gala inafanya jambo jema na tunafikia wengi na tunaweza kukidhi ile kiu ambayo ipo kwa wanawake wengi. Ni hayo tu, napenda kuwakaribisha sana, karibuni sana. Enjoy, ukiwa na shida yoyote, ukiwa na tatizo lolote tuonane. Ila naweza kusema kwamba niwashukuru timu nzima ya EFM, TVE kwa kutuamini na masponsa wetu wote.
Wow.
Karibuni sana.
Asante sana, asante sana. Mpakie beki yake Mama Talki, MC Mama Talki.
Asante sana Vida, pendeza.
Kivida kipindi anarudi Mama Talki, niwakumbushe tu wewe ambaye huko nyumbani unatutazama, unatufuatilia kupitia TVE, lakini nikwambie wewe ambaye uko humu ndani ya ukumbi wa Diamond Jubilee, tunao wadhamini wetu kabisa, si wengine anaitwa Simba Nazi, Bwana Sukari, Coca-Cola, bila kumsahau Camel Flower, Layom, lakini pia tunao watu wanaitwa Kilimanjaro.
Ndio. Bila kusahau Uswazi Food wako hapa Samora, hawa ni watu wa vipodozi kumbuka, bila kusahau Coca-Cola.
Lakini pia tu nikwambie tunao wengi sana. Omgara wako hapa, lakini She ni wauzaji wa viatu vya kike, wanaitwa Fumwa Security, nao wako hapa kwa sababu kusababisha ili kitu kiendelee na tuzidi kuenjoy.
Mambo ya ulinzi hayo.
Baada ya kumleta Vida, sasa kwa heshima kubwa kabisa naomba nimnyanyue mama la mama.
Dina Marios,
Mama la mama, mwanamke mwenye rangi moja, ana rangi mbili kama ndizi mzuzu.
mama mchungaji, kinywaji chake ni maji tu.
Karibu sana Dina Marios.
We Dina Marios,
Tarumbeta mleteni Dina.
we Dina Marios, mama Zioni mwenyewe, mama twende twende,
Anaitwa Dina Marios.
hatari hatari. Oh!
Okay, asante Tarumbeta. Asante Tarumbeta. Kabla sijasema kitu Mama Talki au Dina hatujampa nafasi ya kuzungumza, naomba wale ambao wanatusikiliza kupitia Uhondo. Naomba wale ambao unatusikiliza kupitia Uhondo. Kama wewe msikilizaji wa Uhondo, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 6 mpaka saa 9 za alasiri, na kuomba hebu njoo hapa Tarumbeta, niletee wasikilizaji wa Uhondo, niletee wasikilizaji wa Uhondo, wasikilizaji.
Ndio wauonto. Haya, karibuni,
Msikilizaji karibu, karibu sana. Tarumbeta, twende kazi.
twende sasa. Hawa ni sapoti kubwa kwetu. Karibuni, karibuni, karibuni wote, karibuni.
Karibu sana wasikilizaji wa Uhondo. Wewe. Asante sana.
Hao ndio timu Uhondo bwana.
Dina Marios, umeona jinsi gani watu wanakupenda. Watu wana upendo, mapenzi ya dhati na timu Uhondo na kipindi cha Uhondo. Na leo ni miaka 5 inatimiza tangu ilipoanzishwa kipindi cha Uhondo. Lakini pia miaka 10 ya Kitchen Party Gala. Nini ambacho siku ya leo unacho kama Dina Marios, kama mwandaaji, kama boss wa kipindi cha Uhondo?
Na kapendeza kweli kweli.
Umenyuka leo Dina. Unaongelea mic utapata hapo Dina Marios. Jamani.
Okay, nikijibu swali lako, kumbuka leo tumejiandaa zaidi kufurahi. Kufurahi, kuburudika. Yaani leo maneno yatakuwa machache, burudani nyingi. Maneno machache, burudani nyingi. Kwa sababu tunataka watu wafurahi, wacheze, waenjoy, si ndio? Ehe, hilo ndo lengo kubwa. Unaposema unasherehekea, maana yake ni unataka raha zaidi. Tujifunze, tuenjoy, ndio vitu, yani ndio kikubwa cha leo kwa kujibu swali lako. Vitu vingine vipi?
Karibu zungumze na wanawake ambao wamekuja hapa.
Okay, nikija hapa kuna mama nilikutana naye pale akaniambia mimi ndio msikilizaji wako wa Uhondo, nataka nimuone Swebe, muone Sofia, nimuone Kumbuka. Sasa mlivyoitwa haujaja, unajikumbuka uko wapi ulipopunga mkono?
Mwanamama ambao umeongea na Dina Marios.
Punga mkono nikifika tumeongea hapo, akasema nataka nimuone Swebe, Kumbuka, Sofia.
Wow.
Jamani, hongereni sana kwa kupendeza. Ukisifiwa basi usifike.
Aya, narudia tena. Hongereni kwa kupendeza. Ya, tulikuwa na sare ya kijora ambayo huwa ni moja lakini miji tofauti.
Ndio
Mji mwekundu, mweusi, mimi blue hapa, kuna kijani, lakini naona kina mama wamekidamshisha kijora, wamekishona tofauti tofauti.
sana.
Nimeshare picha Insta, eti mtu mmoja akasema eti mmekiharibu kijora. Eti kweli mmekiharibu? Eh?
Ana kisokolo kwinyo huyo Dina.
Eti raha ya kijora mngekifungia hapa hivi. Eh? Eti jamani, asanteni sana. Mimi ni Dina Marios. Tunajuana mpaka mmefika hapa, si mnanijua jamani? Nahitaji kujitambulisha.
Unahitaji kujitambulisha na kutetea.
Anayesema nijitambulishe anyoshe mkono hivi. Ambaye anasema nisijitambulishe punga hivi.
Wewe jamani.
Wewe.
Tunataka Dina tuletee timu Uhondo hapa mbele.
Okay.
Ehe.
Kwanza kabla sijawaleta, ningependa ni share vitu viwili. Kitchen Party Gala ni Dina Marios. Uhondo Dina Marios. Kote niko mimi. Leo hii tukasema kwa nini tusiunganishe jambo. Kitchen Party Gala tulianza mwezi wa 3 kama mnakumbuka. Miaka 10 tulifanya Diamond Jubilee hii. Tulikuwa tunaita 10 ya kuthubutu, si ndio? Wangapi mlikuwepo? 10 ya kuthubutu. Okay. Na sasa hivi miaka 5 ya Uhondo, tukasema bado ni mwaka ule ule, tusherehekee, tuendelee kusherehekea. Na tumetoka kwenye stress nyingi jamani, eh. Yaani unaweza ukahisi kama ile Kitchen Party Gala tulifanya mwaka uliopita kwa jinsi tulivyo break na stress hapa za maisha. Lakini tunamshukuru Mungu tumevuka kwenye maradhi yaliyokuwepo na sasa hivi tuko pamoja. Hebu muangalie jirani yako, mwambie wewe ni wa kipekee sana. Mwambie tumshukuru Mungu kwa kila jambo. Mwambie piga kelele kwa uhondo wake. Piga kelele kwa Kitchen Party Gala yake. Hatari sana. Raha za Uswahilini ni kitu kipya kimezaliwa. Wakati tunafanya Kitchen Party Gala ilikuwaga ni watu mnasema wakishua wakishua, alafu wa Uswahilini tunasahaulika. Kwa hiyo leo linakwenda kuzaliwa jambo jipya, raha za Uswahilini. Kitchen Party Gala mmejua miaka 10, raha za Uswahilini ni kitu kipya ambacho kitakwenda kugusa wanawake tofauti tofauti wa chini. Wengi mnapenda kusema Uswahilini, lakini Uswahili ni nini? Tutajuana humu Uswahili ni jambo gani? Kwa hiyo tutakwenda kugusa wanawake wa kaliba ya tofauti, na kama unavyoona theme yetu ni ya Uswahilini. Sasa basi, Uhondo miaka 5. Miaka 5 haikuwa rahisi. 2015 mimi nilijiunga na EFM tarehe 31 mwezi wa 8 2015 tukaanza kipindi cha Uhondo pale nikiwa na timu yangu ambayo ilikuwa na mwanaume mmoja tu, Bwana Swebe Santana, rais wa wanaume. Swebe uko wapi?
Swebe Santana, rais wa wanaume, tunakuomba mbele tafadhali.
Unajua humu ndani kuna wanawake wengi, Swebe anaweza akaa kapotea humu.
Swebe anatingisha kitambi kaka la chipsi.
Swebe, tupige tarumbeta tusipige?
Piga tarumbeta Swebe, tarumbeta msimulie Swebe.
Wewe wewe hapo
Swebe twende. Twende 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 Swebe.
sasa ndo nini?
Asante tarumbeta.
Okay.
Swebe, tarumbeta limekupigia linakuuliza we mtu mzima mtoto we.
Haya. Pia katika timu tulikuwa na mwanadada wa Kizanzibari, amechanganya na Umakonde pale, Bi Sofia Amani. Makonde piwa. Huyu ndo alikuwa akinifundisha kutumia studio za EFM. Mimi nilimkuta pale, akanipokea, akanikaribisha. Mimi nilikuwa nakaa pembeni, yeye anafanya mambo yake, mimi ndo naongea. Kwa hiyo Sofia Amani, karibu sana. Binti Amani,
Tarumbeta kwa Sofia Amani tafadhali.
tunamuita Ukti Ajat mwenyewe, mamona Hajat huyo, twende.
We.
Okay,
Mmeanza. Asante tarumbeta.
mmeanza.
Mmekutana pwagu na pwaguzi.
Okay. Vile vile katika Uhondo, kabla hatujaanza sasa kuweka timu nyingine mpya, tulikuwa na dada producer ambaye tuko naye mpaka sasa hivi, ila amepanda cheo kidogo, anaitwa dada Asha Manga. Amepanda viwango sasa hivi, anasafiri mikoa sana. Asha Manga Mluguru,
Tarumbeta kwa dada producer kutoka pale timu Uhondo.
Asha Mlapakolo.
Toto Morogoro.
Twende twende twende.
Asha Manga.
Wewe. Woo! Nione uno, nione uno, nione.
We.
Uno baadaye. Basi. Baadaye basi tukatengeneza timu nyingine ya Jamvi la Uhondo ndani ya Uhondo, ambapo kunakuwa na wakina mama watatu hivi wambea wanapiga stori za mtaa, stori za Uswahilini. Yuko pale Chichi wa kuitwa Chichi, Chichi Bella, wa kuitwa MC Mama Tarek,
Tarumbeta kwa MC Mama Tali pamoja na Chichi.
wa kuitwa Snura. Snura yuko wapi?
Wow. Asante tarumbeta. Asante tarumbeta.
Chichi, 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 mbona hivyo lakini?
Tarumbeta kwa Chichi tafadhali. Timu Jamvi la Uhondo.
Unatakaje? Haya, huyo hapo. Wewe. Okay. Timu pia ina ma DJs. Tuna DJ. Sasa ma DJ mtapungia huko huko juu maana mna majukumu. Kuna DJ R, DJ Timba. Timba mkono. Yeah, tuna R DJ Connie. Tuna producer mpya. Evarist, njoo basi uoshe nyota. Huyu ni producer wetu mpya kabisa. Mpya mpya kabisa, bado tunampika ila tunaamini ataiva zaidi. Anaitwa Evarist, mtoto wa Bagamoyo. Dina Marios huwa nina vipicha picha vyangu hivi vya kudamsh, video fulani hivi, video kali sana. Kila ninapokwenda mishe zangu, shughuli zangu, Uhondo kama Uhondo, anasimama bwana Edo. Sasa Edo, nani atakushuti? Njoo basi huku unasalimia afu urudi. Kaka mpiga picha anajiita cinematographer.
Ndio. Na ndio mpiga picha pekee mwenye uzito wa kilo 60 tu.
Edo Mobi. Sawa, mi naomba nisiwachoshe. Ningependa sasa nimkaribishe Ansadaka. Ansadaka.
Piga kelele kwa sadaka yake.
Naomba nimkaribishe kwa sababu yeye ni mlezi wetu Kitchen Party Gala. Atatuelezea kiasi chake kuhusiana na raha za Uswahilini ili tuanze kula bata sasa, tuanze kula raha. Si ndio?
Ndivyo.
Sasa wana Uhondo, sisi tutarudi baadaye.
Ndio.
Tutarudi baadaye, tutakata keki, tutakata viuno hapa, matarumbeta, kibao kata, kama vyote hapa. Sawa?
Basi sawa, tarumbeta warudishe timu Uhondo, warudishe timu Uhondo. Kipindi hiko Anti Sadaka anakuja kuzungumzia hapa Kitchen Party Gala akiwa kama yeye ni mlezi wa Kitchen Party Gala. Tafadhali twende kazi, tarumbeta mnarudi. Asha Manga. Okay. Okay, asante tarumbeta. Tunarudi pia tarumbeta kwenye nafasi zetu ili tuweze kumpa nafasi Anti Sadaka aweze kuzungumza na watu. Kwa nini Anti Sadaka yuko hapa? Shikamoo mama. Mama, Waswahili wanasema ng'ombe hazeeki maini.
Marhaba mwanangu.
Nikikiona kila siku na kuona mama kama vile mwali kigoli.
Unajua, kumbuka siri yangu ni kwamba mara kwa mara huwa nakutana na watoto wangu wengi.
Ndio.
Angalia kama mwanangu Lojari yuko pale. Nazeeka saa ngapi?
Yaani mama ukivalishwa sketi ya Jangwani unalipa 200 kwenye daladala. Makofi mengi sana kwa mama. Raha sio raha. Nauliza, nani kama mama? Nani kama Anti Sadaka? Wanawake piga kelele.
Oyo.
Karibu sana Anti Sadaka.
Kina mama, habari za mchana. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe sana.
Mimi leo nina raha tofauti kidogo. Siku zote huwa nakuwa na raha, lakini leo kuna ndoto yangu imekamilika. Dina na Vida, asanteni sana kwa sababu wakati mnaongelea kitchen party raha za Uswahilini, kama nilikuwa sielewi vile, lakini nashukuru sasa somo limeeleweka. Kina mama, kwa nini leo tuko kitchen party gala raha za Uswahilini? Wanasema hivi, mkataa kwao mtumwa. Sawa. Na ukweli ni kwamba wote tumetoka Uswahilini, wote. Mimi nimezaliwa Kurasini kule Shimo la Udongo, nikaja nikakulia Kariakoo namba 53 wa Grey, sawa. Huku niliko sasa hivi tumejiongeza tu. Kwa hiyo kuna raha fulani za kule kwetu kule, na leo mimi nimeshaanza pale na miguu ya kuku, sisi kwetu tunaita spidi. Jamani, wote mnazijua spidi? Hamjui. Sasa leo tumewaleta ili muone starehe ya spidi, starehe ya urojo, tucheze. Tumeshazoea kucheza ile staili ya kidogo kidogo tunarukaruka, lakini leo mambo yote ni hapa, sawa. Kwa maana yake ni kwamba yani wote kwa pamoja leo, let's go back to the root. Halafu nimesikitika sana, kuna wale wachache ambao wamesema hayo mambo ya Uswahilini. Bwana wote tunatoka ndani ya jango, lakini ile jango ndani yetu Uswahili hauwezi kutoka. Kwa hiyo nafurahi sana na wakaribisha sana, let's enjoy. Hatuanzi tu na matarumbeta, lakini leo kuna warumba, leo tutacheza segere kwa namna ambayo maisha leo ni maisha ya kujimwaga. Ile kujifungafunga, si unajua hata ukikaa unaambiwa kaa kizungu, unachora nne, unajiweka. Leo mwaga moyo, enjoy, furahi. Kubwa kubwa ni kwamba tunakuja kujifunza, na kujifunza tunajifunza yale yale ya kawaida, ili kina mama tuweze kusimama na tuwe real, sawa? Kwa sababu wanasema hivi, ukifundishwa yule anayefundishwa huwa anakuwa mkali kuliko nani? Mwalimu. Kwa hiyo nawaomba leo wakati tukiwa tuna enjoy, let's enjoy, tuhakikishe kwamba siku ya leo tumeweka alama, kwa sababu kuanzia sasa hivi kila mwaka tutakuwa na raha za Uswahilini. Natamani kusema hivi, raha jipe mwenyewe. Ameniuliza mwanangu, kumbuka mimi kiumri nina miaka 50 jumlisha, lakini ndani ya moyo wangu mimi nina miaka 22. Manake ni kwamba leo mimi nitajimwaga haswa haswa, nitajimwaga na nyie. Naomba tu enjoy. Yani kama mnanisikia leo, hata yale mazungumzo yamebadilika kidogo kwa sababu nataka tujimwage, turudi kwenye utamu. Na utamu uko wapi? Uswahilini. Mwisho kabisa, nawaomba kina mama tuendelee kuungana mkono. Unajua kila watu wanakwao kwa kuenjoy, Sawa. Sasa kama unakwako kwa kuenjoy, mahali pa kuenjoy ni kwenye kitchen party gala. Na kwa kusema haya, naomba nikaribishe watu wawili muhimu sana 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 kwangu duniani. Mimi naishi maisha ya raha sana kwa sababu wanaonipenda wananipenda sana. Nimemuona wifi yangu mmoja Mkaza Mchechu, naomba usimame. Nimemuona wifi yangu Mkaza Mwinyi, naomba usimame.
Haya mawifi, naomba tusimame mawifi.
Hizi ndio raha za Uswahili. Mkaza Mwinyi Hamida, naomba usimame. Hizi ndio raha za kwetu Uswahilini. Tunatambuana kwa starehe zetu. Jamani, mi kwa heshima na taadhima, hawa ndio wake zangu leo rasmi nawakaribisha.
Mawifi, hebu nyosha mkono juu tuwaone. Raha ya mawifi, mawifi pambe sio pambe.
Karibuni sana Kitchen Party Gala.
Anti Sadaka, mama la mama, mwanamke unayejiamini, tunakupenda siku zote, Kitchen Party Gala tuko wote. Asante kwa maneno matamu yenye ujazo wa kutosha kabisa.
Asante sana, asante.
Jamani, mbona anaenda peke yake? Maturbeta.
Makofi mengi sana kwa Anti Sadaka.
Namna hiyo.
Unasema mama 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 huyo.
Mama, mama, mama huyo, mama, mama huyo.
Okay, asante sana. Natumaini wageni walikwa, wanawake wote mko ndani, wanawake wa shoka, mwanamke wa shoka, una kila sababu ya kusema wewe ni mwanamke wa shoka kwa sababu unapambana, una confidence, unajiamini.
Na anajiamini.
Mwambie mwenzio uzuri nao, bahati nayo, akili nayo, acha nitambe mjini.
Haya. Tamba tamba kwa raha zako.
Narudia tena, mwambie mwenzio uzuri nao, bahati nayo, nyota, wacha nitambe mjini kama anavyotamba Esha Buheti.
No. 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 Kumbuka pia nakumbusha tuko na wadhamini wetu hapa, tuna Simba Nazi, Bwana Sukari, Coca-Cola, bila kusahau Kilimanjaro pamoja na Zamora na Uswazi Food.
Hiyo ndio kitu ambacho nikwambie, lakini tu niwaambie kitu kimoja, wadhamini ni wengi sana Mama Talk, wadhamini wengi sana naona wamejaa hapa, na hakikisha kwamba Kitchen Party Gala Rapeti Raha za Uswahilini mambo yanaenda kama yalivyopangwa.
Ndio.
Niwakumbushe tu kwamba tuna Uswazi Food, bila kumsahau Street Winners, Om Garal, lakini She's muuzaji wa viatu vya kike, Fumwa Security, Simba Nazi, Bwana Sukari, Coca-Cola na Camel Flower wako hapa kuhakikisha kwamba jambo hili linaenda barabara.
Na sisi Waswahili kumbuka hatunaga shughuli ndogo. Kwenye upande wa chakula pale pana vichwa vya kuku viko pale.
Ndio.
Vichwa vya kuku, tuna firigisi pale.
Ndio.
Lakini pia Bwana Sukari katupa chai bure kabisa.
Tena tuna chai za aina tatu Mama Talke.
Ndio.
Tuna chai ya maziwa, tuna chai ya rangi, tuna chai ya viungo viungo. Kuhakikisha kwamba mtu umo ndani usisinzie sinzie, kwa sababu tunasema raha leo iko hapa. Nikukumbushe tu tuko live kupitia TVE, unatuona kule nyumbani mwanamama, dada ambao unafuatilia live sasa hivi kutoka hapa Diamond Jubilee. MC Mama Talke, MC Dr. Kumbuka, mtu na kumbukumbu zangu, tunakwenda sanjali mambo yote. Mambo meupe meusi.
Mambo meupe kumbuka.
Mambo meupe meusi.
Mambo ni meupe, ni safi kabisa.
Mwambie mwenzio mtoto wa mjini aachwi anaacha.
Na mtoto wa mjini anajitunza, anajituma mwenyewe. Halali akaomba pesa.
Sijawasikia. Mwambie mwenzio mtoto wa mjini aachwi anaacha. Mtoto wa mjini agombani anagombaniwa. Mtoto wa mjini apigani anapiganiwa.
Anapiganiwa. Kumbuka.
Mwambie nitakusumbua sana mwaka huu, nyota yangu inawaka.
Lakini
Mwanamke unajikubali, simama ulipo, mwambie mtu simama hapo ulipo, mwambie najiamini ndio maana natamba.
simama uonyeshe mambo.
Jishongondue, jifarague namna hii. Jiachie, jiachie raha, jipe mwenyewe, kwa sababu tumekuja kuenjoy mjini.
Kumbuka.
Naam.
Lakini pia nawakumbusha kwenye meza kuna vinywaji, kuna waini iko pale, kuna soda, Coca-Cola, kuna maji. Kwa hiyo unaruhusiwa, ni free kabisa unakunywa. Lakini pia nasikia kuna watu wamekaa sehemu ambazo sio za kwao. Kama wewe sio VIP, naomba tafadhali kwa heshima kubwa na utulivu rudi sehemu nyingine uketi. Lakini pia kama hujaalikwa na Vida ama Dina, jua kwamba wewe unatakiwa ukae kule. Naomba kiustaarabu tu zaidi, inuka, achia meza wale ambao ni VIP. Kumbuka.
Okay, asante sana Mataliki, tafadhali. Hiyo ni Waswahili, tunapokutana tunaambizana kiheshima. Kama sio VIP, nyanyuka hapo, rudi kwenye nafasi yako, kwa sababu tunaamini kila kitu kimeenda kwa protocol. Tafadhali Dina Marios, Swebe Santana, kabla hatujaleta leso nzima, kwa sababu tunaamini kwamba hii ni miaka 5 Uhondo, miaka 10 ya Kitchen Party Gala kupitia Raha za Uswahilini kutoka Diamond Jubilee siku ya leo. Ikiwa siku ya Jumapili tarehe 18, Jumapili tulivu, Jumapili yenye kijua cha hapa na pale na ubaridi, tunakutana sehemu moja ndani ya Diamond Jubilee. Asha Manga, leo umenyoka, sijakujua. Asha dada producer kutoka timu Uhondo. Atali Atantunze tajili, tajili Luksa tunza, una hela za mkoa, una hela za mkoani. Okay, tafadhali naomba sasa kile ambacho kimeandaliwa kwa sababu ya timu Uhondo kutimiza miaka 5, yule mwandazi wa kile kitu ambacho special, tuna surprise, tuna gift kubwa sana kutoka hapa, na si mwingine anaitwa Esha Buheti. Esha Buheti, mwanamke mpambanaji pamoja na Lozi wa Camel Flower.
Karibu Esha, karibu Esha.
We
Mtoto wa mjini mwenye pambe zake mjini.
wanaitwa Camel Flower. Lozi wa Camel Flower, twende kazi, tunakuja leo. We tusimame hapa vizuri.
Nami we lose
Mambo ya Camel. Kumbuka unga ni mzuri sana.
we
Si unaona mambo yake?
asante, asante DJ Koni, asante. Asante ala DJ Koni. Tafadhali sasa, baada ya watu wa Esha Buheti akiwa na crew nzima ya Camel Flour, tafadhali
Tunasema asante sana Esha kwa thamani kubwa uliotupa sisi Waswahili, kwa sababu tunapenda kula, mate hapa yanadondoka, kumbuka.
sana. Na pia shukrani sana kwa Camel Flour, hakika mmetisha sana. Lozi, I love you. Umetisha madam. Mi shavu lako tu. Karibu sana Esha.
Haya Esha, kama tamaiki.
Karibu sana Esha. Mwanamke mpambanaji. Wewe ni mwanamke mpambanaji, mwanamke ambaye unatafuta kwa jasho lako. Mwanamke ambaye una uthubutu. Miaka 10 ya Kitchen Party Gala, lakini miaka 5 ya uhondo. Kipi ambacho umekiona leo unaweza kuwaambia wanawake wenzio nao wakawa wana confidence kama yako? Karibu.
Asante. Kumbuka. Kwanza sinaga uzoefu wa kuongea ila nitajitahidi kwa leo. Kiukweli kwanza napenda kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, EFM pamoja na Dada Dina na wote ambao mmehudhuria hapa. Lakini yote kwa yote ni kampuni yetu ya Camel Flour. Kwa nini tuko hapa na kwa nini Camel? Ni kwa sababu kwanza tuna promotion ambao unga wetu uko nje ya jengo hili na uko kwenye package ya kilo 2.5, lakini kwa kukuuzia wewe tutakuuzia kwa bei ya kilo 2, ila utapata kilo 2.5. Na unga huu ni watoe hofu. Kwa nini nimeamua kuongozana na hawa watu, kila mtu akiwa ameshika kitafunio pekee cha tofauti? Mimi nawaambia ukweli, mimi ni wa tofauti. Kuna muuza chakula na mpishi, mimi ni mpishi. Na ili kulithibitisha hilo, nilitumia unga wa aina moja wa Camel Flour nikatengeneza vitafunio vyote mnavyoviona hapo. Natamani kila aliyehudhuria hapa apate, lakini atakayepata asisite kumhadisia mwenzie. Nawashukuru sana na nawapenda. Alafu mwe mnakuja basi hata kula kula chakula kijitonyama.
Nilitaka ushangae, usahau hapo. Makofi mengi sana kwa Aisha tena, mwanamke pambana, mwanamke DJ Koni, DJ Koni, DJ Koni, DJ Koni.
Asante sana.
Mwanamke ambaye unamsupport mwanamke mwenzio kwa 100%. Naomba piga kelele moja nikusikie.
Wawa.
Inaitwa mwambie mwenzako acha kisokoro kwinyo.
Na tuache roho mbaya, kumbuka.
Unaposema kusifiwa, msifie mwanamke mwenzio. Unapoona mwanamke mwenzio unapaswa kumpongeza, mpongeze mwanamke mwenzio.
Kabisa.
Tuache mitimanyongo. Wanawake mpendane, wanawake mshikane, wanawake mfanyiane, wanawake msaidiane. Makofi mengi sana kwenu wanawake wa shoka.
Kabisa, kumbuka.
Tuna kila sababu za kusema Esha ni mwanamke wa shoka kwa sababu anapambana mwenyewe. Asante, tafadhali. Karibu sana Mama Talk.
Kuna mwanamke mmoja ni muhimu sana, ni mpambanaji, ni mtu mzito, anaitwa Maina Waziri. Hebu naomba muongelee kidogo.
Tafadhali, nikisema nafasi ya kumleta mwanamke wa shoka namzungumzia Maida Waziri, CEO wa Ibra Africa, lakini pia ni president wa niseme jaji mkuu wa Akili ya Pesa Challenge. Tafadhali dadangu Maida Waziri, mwanamke mwenye IQ, mwanamke mwenye mwendo wako wa madoido, mwanamke ambao una uthubutu, lakini ndio mwanamke ambao unapigania sana wanawake wenzio kwa sababu unaamini mwanamke anaweza bila kuwezeshwa
Aliyesoma. Kumbuka, lakini pia amependeza sana. Amependeza yeye, ametengeneza ubunifu, amevaa kijora kiko ndani.
kabisa.
Karibu sana, karibu.
Karibu sana, karibu sana African Beauty, anaitwa Maida Waziri. Mimi napenda sana, mimi mtu ambaye nakufuatilia sana, nakubaliana na nakusapoti kwa kile ambacho unakifanya. Wanawake wachache sana wenye IQ na uwezo mkubwa kufikiri wa kuwapambania wanawake wenzao, hasa kwa kile ambacho unakifanya wewe. Mungu akubariki na uzidi upambane na vijana, tunafika mbali kupitia Maida Waziri. Makofi mengi sana kwa Maida.
Makofi tele kwa Maida.
Huyo ndo CEO. Haya, wewe mwenzangu nani mjumbe?
Karibu sana, karibu Maida.
Nauliza CEO anaongea, we nani?
Tutaonana naye baadaye Maida.
Haya basi, kama mwalimu wa vikoba naye pungia mkono.
Maida mtu mzito atatuona baadaye. Karibu sana, karibu.
Karibu, naomba upande juu mheshimiwa.
Asante sana na shukuru sana MC kwa kunipa nafasi hii. Ningeomba wanawake oye! Naomba tuwe na utulivu kidogo ili tuweze kusikilizana hasa huko nyuma ili tupate mambo mazuri.
Napenda kushukuru timu nzima ya maandalizi ya event hii. Nimshukuru sana Vida na Dina Marios kwa kuandaa shughuli hii. Naamini kabisa raha za Uswazi ni raha za kweli, sio za kuekti. Kwa hiyo naomba niseme mimi ni mwanamke wa Uswahilini. Msinione hapa kwamba mimi ni CEO, ni mkurugenzi wa kampuni ya Ibra Africa au Ibra Contractor. Mimi ni mkandarasi, najenga majengo na barabara. Lakini pia ni rais wa Sauti ya Wanawake Wajasiriamali Tanzania, ni mwanzilishi wa programu ya Akili ya Pesa Challenge, ni programu ya vijana. Wanawake, piga makofi. Kwa hiyo nataka niwaambie raha za Uswahilini zina raha yake. Kwa sababu mimi kabla ya kukaa Uswahilini Tandika, nilikuwa nakaa Kurasini pia, Ada Estate. Kwa hiyo kule niliona kwamba kule ndio mambo yote. Lakini mzee alivyoamua, alivyostaafu, akasema hii nyumba hapa tuipangishe, twende Uswahilini. Nilipata shida kweli kweli pamoja na ndugu zangu. Lakini nilivyoingia Uswahilini nikaona Uswahilini ndio kila yes, na mpaka leo nimefika hapa ni kwa sababu ya kujichanganya. Kwa hiyo naomba niseme napenda sana kuhamasisha vijana pamoja na wanawake kuhusiana na mambo ya ujasiriamali. Na leo hii nimeitwa hapa kuja kuwahamasisha nyinyi wanawake wa Uswahilini, kwa sababu wengi wanajiona wanyonge, wengi wanajiona hawawezi. Sasa kama mimi nimeishi Uswahilini Tandika, tena karibu na sokoni, lakini leo nimekuwa CEO wa Ibra Africa na Ibra Contractor. Wewe unashindwa nini? Hakuna mwanamke ambaye anaweza kushindwa. Kwa hiyo nitazungumza kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa potential. Sijui kama tunafahamu wengi wetu kuhusu potential. Potential ni ile hali ya binadamu kuwa na uwezo binafsi. Kila mwanadamu ana uwezo binafsi. Haijalishi wewe unakaa Oysterbay, unakaa Masaki au unakaa Uswahilini Tandale au Tandika. Kila mwanadamu ana uwezo ambao amepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunachokuangalia sisi ni jinsi gani una uwezo wa kuonyesha uwezo wako binafsi uliokuwa nao. Kwa sababu wanawake wengi tuna fikra nyingi sana. Kila mwanamke hapa nikijaribu kuongea naye ana mipango. Tena ni mipango mikubwa. Lakini mwisho wa siku ile mipango yake kuitoa, kuiingiza kwenye utekelezaji, hapo ndo inapokuwa ndio tatizo kubwa sana la sisi wanawake. Kwa hiyo nataka niongee na nyinyi wanawake wa Uswahilini, ambao mimi hapa ni mwanamke wa Uswahilini mwenzenu. Wengi mna mipango mingi sana. Mipango yenu mnatakiwa muichukue, muiingize kwenye plan. Mkiingiza kwenye plan, mnakwenda kwenye action, kuitenda ile mipango yenu mliyokuwa nayo. Naamini tumeona kuna mama ntilie pale anapika, kuna vitu vidogo vidogo. Hivi vitu vyote vinataka mitaji midogo sana, wala haihitaji mitaji mikubwa. Na kila mwanamke aliyekuwa hapa anaweza akafanya na akatekeleza malengo yake aliyokuwa nayo. Wanawake wengi ukiwauliza, hasa wale wa Uswahilini, utakuta wamekaa tu wanajistarehesha kwa mambo mengi mazuri, kwa sababu Uswahilini kuna mambo mengi mazuri. Wanakuwa na matarumbeta, wanakwenda kutunzana sehemu mbalimbali, wanafanya vitu vingi sana vizuri vya kuwastarehesha au kuwafurahisha. Vitu vile vinatumia gharama. Ameongea hapa huyu bwana, anasema kwamba wanawake wa Uswahilini hatuachwi, tunaacha. Sasa je, unaacha vipi ikiwa wewe una mazingira magumu ya maisha? Kwa hiyo leo tunataka ukitoka hapa usitoke hivi hivi, pamoja na starehe za Uswahilini na raha zake zilizopo huko, lakini lazima ujitengenezee uhuru wa kiuchumi. Ufanye hata biashara ndogo ndogo.
Wengi ukiwaambia watakwambia sisi hatuna elimu, ndio maana umeona tuko hapa tu hatufanyi biashara, sisi hatuna mitaji. Mimi nataka niwaambie, wakati namaliza kidato cha 4 sikuendelea. Nilitoka moja kwa moja nilianza kuuza mitumba nyumba kwa nyumba, ambayo ndio biashara zetu Uswahilini. Wengi tunaanzia kwenye biashara ndogo ndogo, kweli sio kweli? Kwa hiyo nilianza kuuza mitumba, lakini baada ya hapo nikaenda kujifunza ushonaji. Nimeshona kwa miaka 8. Nikawa mwanamke wa kwanza kuwa na boti ya uvuvi pale feri. Nimevua samaki, lakini baadaye nikawa na madaladala. Mpaka leo nazungumza ni mkandarasi. Nimefikia kuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania nzima na kuwa mjasiriamali bora East Africa nzima. Kwa hiyo ninachotaka kuambia, kila kitu kinawezekana. Ukitumia uwezo wako binafsi utafanya makubwa sana. Leo hii nimetunga kitabu kinaitwa Kesho Yako ni Uthubutu. Kinafundisha wanawake wajasiriamali na kinauzwa 15,000 tu, tena kiko pale kwa wale mabinti. Lakini bado nimeanzisha Akili ya Pesa. Ukiingia kwenye Instagram Akili ya Pesa utapata mafunzo mengi sana yanahusu ujasiriamali. Kwa hiyo nataka kuambia kitu cha kwanza tunasema ni ability. Ni msukumo ambao unakusukuma wewe kufanya vitu vya mafanikio. Tukifanya vya kujistarehesha, tufanye na vya mafanikio. Tusiishie tu kwamba sisi kule Uswahilini tunatunzana, tunafanya mambo mbalimbali ya furaha tu, lakini mwisho wa siku sisi wanawake tunatakiwa tusimame na tuwe na nguvu. Kuwa na nguvu ni kujihakikishia uhuru wa kiuchumi. Kwa hiyo ability inakusukuma wewe kufanya vitu. Haijalishi una elimu, haijalishi kwamba wewe huna fedha ya mtaji, mtaji unaanzia kwenye kichwa chako. Lakini kitu kingine tunasema ni skills. Inawezekana tunaona kuna watu wana makampuni, ndio wale tunaozungumza waliosoma. Kuna wanasheria, kuna wahasibu, kuna walimu, kuna madaktari. Wanafungua firm na wanatengeneza hela kutokana na elimu yao. Lakini kuna kitu kingine kinaitwa opportunity. Opportunity ni ile fursa ulionayo. Na Uswahilini tuna fursa nyingi sana tunashindwa kuzitumia. Kwa hiyo naomba wakina mama tutoke hapa tukiangalia hilo kwamba inatakiwa tujihakikishie uhuru wa kiuchumi. Kivipi? Ni wewe mwenyewe utaamua kubadilika. Leo Dina Marios na Vida wametushirikisha hapa. Wengi nafikiri tulipenda kuja kwenye matukio kama haya katika siku zilizopita, hatukufanikiwa. Kwa hiyo leo utumie nafasi hii, utakapotoka hapa uone kabisa umetoka na umepata kitu kitakachokusaidia katika maisha yako. Naomba niwaambie, potential au uwezo binafsi au kipawa ambacho Mungu amekupa kiko ndani ya muda. Nikisema kiko ndani ya muda, kimefungwa ndani ya muda. Kivipi? Wewe umezaliwa, utaishi, lakini jua utakufa. Sasa hebu jiambie, leo hii wameandaa event hii wakina Dina na Vida, tunawaona hapa wako watu wengi ambao tunashirikiana nao. Hawa wametoa uwezo wao waliokuwa nao, wanafanya mambo haya ambayo leo nyinyi mmekuja kuyasikiliza. Hata mimi nimesimama hapa leo kwa sababu nimekubali kutoa potential yangu ya ndani kuja kuwashirikisha nyinyi, ili na nyinyi kila mmoja atoe uwezo wake ulioko ndani, afanye kitu ili ajihakikishie uhuru wa kiuchumi. Lakini pia kujihakikishia uhuru wa kiuchumi na kufanya wajibu wako, utakuwa umetekeleza kusudi la Mungu kukuleta hapa duniani. Mimi nimefanya ya kijamii, niko hapa sasa hivi, nimetoka kwenye mkutano Diamond Jubilee kuongea kwa ajili ya wafanyabiashara na Mheshimiwa Rais. Sasa hivi nimetoka kule, nimekimbia, nimekuja hapa, nimesimama tena naongea na nyinyi. Nimefanya majukumu ya kijamii, ya kitaifa na ya kimataifa. Kwa hiyo kila mmoja wetu ajitoe kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali. Ningependa kila mtu aonyeshe uwezo wake aliyokuwa nao. Ukifanya unaonekana. Mimi nimeingia kwenye historia isiyosahaulika Afrika kufanya vitu zaidi ya kawaida na kwa utofauti. Kwa nini wewe ushindwe? Mimi naamini kila mmoja ana uwezo mkubwa sana. Nachotaka kusema tu, wakina mama, tutoke kwenye comfort zone.
Kwa sababu akina mama wengi tunapenda kukaa comfort zone, alafu tukishakaa tunaridhika, tunatoa sababu nyingi sana kwamba mimi sijafanikiwa kwa sababu hii, mimi sijafanikiwa kwa sababu ile. Embu tutoke comfort zone na tuwe na psychological capital. Mtaji sio pesa, mtaji ni akili yako, inaanzia hapa. Mtaji ni uchapakazi wako, mtaji ni kuwa na malengo ya muda mrefu. Mtaji ni pale ambapo unasema mimi natoka hapa, nataka kwenda Mwenge. Nikifika Victoria, nikipata matatizo yoyote pale, utahakikisha unapambana kutoka Victoria mpaka ufike Mwenge. Kwa hiyo ni kama mbio za marathon. Tuhakikishe tunakimbia kufanya ili kufika katika malengo yetu ambayo tumejipangia. Labda niseme kitu cha mwisho kwa wakina mama. Kila mmoja afikirie kwamba tuna malengo na vile vile nimesema yako ndani ya muda. Sisi tuna familia, tuna watu wanatutegemea. Kama hatukutoa vipawa vyetu ndani ya muda, nimesema kwamba umezaliwa, umeishi na utakufa. Sasa hebu jifikirie wewe mama ulioko hapa, hatupendi kusikia maneno haya, lakini kama siku umekufa na hujatimiza lengo lako lolote, unaacha familia kwenye matatizo, unaacha watu wanaokutegemea kwenye matatizo. Kwa hiyo tuangalie jinsi gani tutajipanga kutimiza malengo yetu ili tuweze kufikia malengo makubwa. Watu wengi waliokufa hawakuweza kutimiza malengo yao kabisa, na wengi wamekufa na nguvu zao. Wangetamani watimize malengo. Sasa leo hii wewe uliyesikia maneno haya, naamini yanasikika katika kichwa chako, naomba utoke hapa, sio umekuja kufurahi tu, umekuja na kujifunza, na kutoka hapa ukafanye jambo. Kitchen Party Gala ya mwaka unaofuata uje na wewe useme, na mimi nilishiriki na wanawake wenzangu, wanawake wa nguvu, na mimi leo nimefanya jambo hili hapa ambalo linaonekana kupitia Kitchen Party Gala iliyopita. Na kama hukuweza kujipanga kutekeleza malengo yako, naomba ujipange sasa, uonyeshe uwezo wako binafsi uliokuwa nao kufanya mambo makubwa. Wanawake wa Uswahilini oye! Asanteni sana.
Wow, asante sana, makofi mengi sana kwa madam. Wanawake oye! Mimi nikupongeze sana madam kwa kitu kikubwa ambacho umekizungumza. Kwa mtu ambaye anajua ametoka nyumbani amekuja kufanya nini Diamond Jubilee, basi haya ulioongea kwako yanaenda kuwa chachu ya maisha yake mapya kuanzia leo hii tarehe 18. Tunaamini na mwanamke ana power kubwa, mwanamke ana kila kitu, mwanamke ukimtazama ukamfikiria ni mtu wa kipekee kwenye maisha ya mwanadamu. Makofi mengi sana kwa kina mama, makofi mengi sana kwa mwanamke mwenzenu anawapambania. Naomba nisikie vigelegele vingi sana. Piga kigelegele hata kama una mwanya kama uchochoro wa Tandale. Ndo raha yetu, tunapokutana Waswahili lazima tu enjoy, na tunapokutana Waswahili lazima tuweze kufurahi, kwa sababu Waswahili hizi ndio slogani zetu za Kiswahili. Lakini pia tu nikwambie kwamba wewe ambaye labda ndo sasa hivi labda unawasili hapa Diamond Jubilee, nikwambie tu kwamba watu tuko hapa, lakini tuwashukuru sana wadhamini wetu ambao wanatufanya sisi tunazidi kuenjoy. Haikuwa kazi rahisi. Shukrani sana kwa Simba Nazi. Esha Bwete anajua hilo kwa sababu anapika sotojo zuri kabisa. Lakini asante sana kwa Bwana Sukali. Na Bwana Sukali anakuambia pale kuna chai ya rangi, chai ya maziwa na chai ya viungo. Lakini asante sana kwa Coca-Cola. Jamani, mnakunywa juisi, mna enjoy. Mnakunywa vinywaji vya Coca-Cola. Lakini pia tunao wanaitwa Camel Flower, wana enjoy vizuri. Lakini bila kusahau tunaye anaitwa Lay Home Hotel Appearance. Hawa ni wauzaji wa vyombo vya majumbani pamoja na mahotelini. Wana mashine tofauti tofauti, ukitaka vitu vyako unaweza kuwaona hawa. Lakini pia tunaye Lay Jewelers. Jamani, wanawake wangapi leo mmevaa vitu unique? So mtoto wa mjini sikio limetobolewa kama jalo la kuombea moto, limejaa silver za mtaa wa Kongo. Kuna watu hapa mkitaka kupendeza vingao yenu lazima uipige mswaki kwa sababu mng'ao ule unaopiga mswaki. Tangu lini silver ikapigwa mswaki ndio ing'ae?
Lakini ukienda kwa Lejo unaweza ukapata vitu ambavyo viko pure gold and silver. Makofi mengi sana kwenu. Lakini bila kusahau tunao hapa jamani Zamola, Uswazi Food, bila kusahau wanaitwa Four Street Wine. Four Street Wine wako hapa kuhakikisha wanapata kitu kizuri kabisa. Mambo mazuri Kilimanjaro nao wana enjoy kwa raha zao, lakini bila kusahau jamani, niwakumbushe tu hii ni raha ya Uswahilini, miaka 10 ya Kitchen Gala, lakini miaka 5 ya Uhondo. Wakina mama safi, wanawake mnojielewa mjini mpo? Wanawake wenye rangi moja hamna rangi mbili kama vidonge vya amoxicillin mpo? Kama unajikubali hapo uliposimama, mwambie mwenzako mimi najiamini. Mwambie mwenzako najiamini. Kilangi changu kina damshi. Wenye vilangi kuntu, vilangi vya kudamshi, hebu hapo ulipo simama, simama. Simama hapo ulipo, simama hapo ulipo. Mtoto wa mjini ukijiamini, koni. Mtoto wa mjini ukijiamini hujaladii. Sasa ukikuta leo mtoto wa kike kajaladia akanaogopa bakwaza shule ya msingi. Ana vipensi vya jinsi vinne. Jiamini. Hata kama una shepu kwa baba wa mechi, jiamini. Jiamini. Mungu hawezi kukupa vyote. Akikunyima sura, akikupa kifua, tingisha kifua chako. Wakisema wenye kifua toke mbele, naye toka, usiogope. Vimba, jishongone, ndo majaliwa Mungu alokupa na kifua chako. Watambe wenye shepu, shepu yako, mwambie Mungu asante kwa shepu yangu iko hapa kifuani.
Lakini pia tunawakumbusha tupo na wadhamini wetu Azania. Hawa ni wataalamu wa sabuni King Limao na mafuta ya kupikia, mafuta yasiyoganda. Lakini pia tuko na nazi, Simba nazi, Simba nazi, nazi nzuri kabisa, bila kusahau Coca-Cola. Mambo ya Coca-Cola, unapata kinywaji, mambo yanaenda burudani kabisa. Sasa nataka nimlete Pastor Janet. Pastor Janet, naomba upande hapa mbele. Karibu Pastor Janet. Karibu sana, wamama wanakusubiri uje uongee kitu. Tunafurahi, tunajifunza, lakini pia tunapata burudani. Karibu sana Pastor Janet. Mama mchungaji mwenyewe umependeza kweli kweli. Mimi nilijua wachungaji hawavai vijora, lakini umedamsh. Mimi mwenyewe nikimaliza hapa, nikishapata picha narudi tena kwenye kijora. Karibu sana.
Ha, ha, ha. Tumeuona mkono.
Mabibi na mabwana, habari za jioni. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni heshima yangu kuheshimu waandaaji wa tamasha hili. Si ni tamasha Kitchen Party Gala. Mimi niseme tu Dina Marios na timu yako, Mungu awabariki sana. Wanawake kama hawa, nisikilize watu wa Uswahilini kama mimi. Wanawake kama hawa wanatakiwa kuombewa sana. Na wewe unayenisikia, kuliko kusutana kila siku, ni afadhali ukaplani kufanya jambo kubwa. Wanawake wa Uswahilini mnanisikia eh? Mnanisikia eh? Anayekushinda kwa maneno mshinde kwa kufanya kazi. Niko na binti yangu Esther, Mungu akubariki. Esther, popote ulipopunga mkono. Huyu ni binti yangu, ni mwalimu pia, anafanya biashara. Mimi ni mchungaji na ni mfanya biashara pia. Akushindaye kwa maneno mshinde kwa kufanya kazi. Mwanamke ni chombo cha thamani. Mwambie jirani yako, wewe ni chombo cha thamani.
Mimi ni chombo cha thamani.
Mwambie hajasikia. Usikubali kutumiwa. Usikubali kutumiwa. Mimi najua wako wanawake wanatumiwa hata na wanaume. Usikubali. Wewe ni chombo cha thamani.
Sema mama mchungaji, sema.
Kwa nini utumiwe kinyume na maumbile? Hey, kwa nini?
Kemea pepo mama mchungaji.
Tuna wanawake ambao, nisikilize vizuri, ukidaka mawili yatakusaidia. Yaani kuna mtu kabisa anajua yuko Uswahilini, anajua kabisa huyu ni mume wa shoga yangu, lakini pale pale anataka ingie avunje ndoa ya mwenzie.
Kemea pepo mama mchungaji, kemea, kemea.
Anaona kabisa mwenzangu ana biashara hii hapa, Kesho asubuhi anaenda kwa mganga, anataka kuloga biashara ya mwenzake.
Shindwa, shindwa kabisa.
Tukiacha wivu, nisikilize mwanamke wa Uswahilini, tukiacha wivu, ushirikina, roho mbaya, tutakuwa na wanawake wenye viwanda katika nchi hii ya Tanzania. Mwangalie mwenzio. Kuna wengine najua kazi yenu ni kutembea na vijana wadogo. Hapana, jitambue hapo ulipo, tafuta wa saizi yako.
Sema mama mchungaji, sema tuwapone.
Hata kama sikiliza, hata kama una miaka 60 utapata wa saizi yako. Msihonge vijana wadogo. Hizo pesa ulizonazo, lea wazazi wako, lea watoto wako, fanya kazi kwa bidii.
Serengeti boy hao.
Kwa nini utembee na Serengeti boy? Kwa nini unahonga mwanaume? Una kasoro gani?
Sema mama tupone.
Kuna mtu anampa mwanaume pesa hata mama yake hajawahi kumpa. Huwezi kubarikiwa. Jitambue leo, wewe ni wa thamani. Unajua kabisa huyu mwanaume hanitaki, unampa pesa. Kwa nini? Kwa nini?
Tuma na ya kutolea.
Kwa nini? Nisikilize mwanamke, jitambue. Wewe ni wa thamani. Hata kama umekosa mwanaume, nataka nikwambie kuanzia sasa utapata wa saizi yako.
Piga kelele kwa mama mchungaji. Amina, amina mama, amina.
Yaani unampigia mtu simu apokei, unang'ang'aniza. Acha kupiga. Wewe ni wa thamani. Fanya kazi kwa bidii. Mwabudu Mungu wako kwa dhehebu lolote, kwa dini yoyote, na Mungu atakupa kile unachostahili.
Inshallah, amina mama mchungaji.
Na jirani yako pale ulipo, muombee. Chuki zinatoka wapi? Mimi naona kwenye mitandao ya kijamii, tumieni mitandao vizuri. Akina Dina wametumia vizuri, leo tuko hapa. Lakini mtu anamposti mwenzake anamtukana, itakusaidia nini? Mimi niliwahi kwenda Beijing, mkutano wa wanawake, nilifurahi. Nilikaa siku 7, hakuna mwanamke alizungumzia mwanaume, watu wamezungumzia kazi, mipango, mikakati. Lakini leo wanawake wanaweza kuwa wanatembea na mwanaume mmoja, wanajua. Hapana, lazima mwanamke tuitambue thamani yetu kupitia hii Kitchen Party Gala. Tuitambue thamani yetu, tukae katika nafasi zetu, tutatengeneza kizazi chenye heshima, chenye maadili. Hivi mimi niulize swali, kubadilisha wanaume na kuposti kwenye mitandao ni sawa? Sio sawa. Sio sawa. Lazima kama wanawake wa Uswahilini, lazima tusimame katika maadili, usafi, kuelekeza watoto wetu, kupendana. Una chuki na jirani yako ya nini? Unamloga mwenzio ya nini? Kuna mwingine anaenda kwenye shughuli ya jirani yake, anakopa milioni 1, anaenda anatuza zote, alafu anadaiwa na vikoba, anakuja anabebewa vitu. Wanawake wa Uswahilini, mnanisikia? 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 Ile milioni 1 nenda kanunue kiwanja, ujenge chumba na sebule, watoto wako wapate pa kukaa. Wanawake wa Israeli, mnanisikia? Vile vijola ulivyoenda kutunza kwa yule shoga yako, nenda kanunue matofali. Wanawake wa Uswahilini lazima tubadilike. Lazima tubadilike. Wanaume wametushusha mno. Kuona mwanamke hawezi, nataka nikwambie mwanamke anaweza. Mwanamke wewe ni wa thamani. Mwanamke amezaa mbunge, amezaa waziri. Unaweza kuwa na shule, kuwa na benki, kuwa na chochote. Ule muda kwenda kumsuta mtu, ule muda kwenda kumsuta mtu, nenda kafanye kazi, nenda kafanye biashara. Ule muda wa kuposti mambo ya mtu mwingine, posti biashara, posti matangazo, upate pesa, ulee watoto wako. Hata kama wewe ni mama unalea watoto peke yako, wacha nikwambie, Mungu atakupa mume sahihi. Usitembee na vijana wadogo, usitumiwe kinyume na maumbile. Hili nalikazia.
Usitumiwe kinyume na maumbile. Hili nalikazia, ninajua. Fanya kazi kwa bidii. Timiza ndoto zako. Elimisha wengine. Ukishamwona huyu hanitaki, mwache.
Sema mama, sema.
Mungu mwenyewe anasema ninawapenda wale wanipendao. Kwa nini unalazimisha mapenzi? Leo hii mahusiano kila mtu analia, nimeachwa, nimeachwa. Tulia, kwani lazima uwe na mtu? Tulia.
Mblock.
Tulia. Hata kama walipita 10,000, unapotulia Mungu atakupa kilicho sahihi. Yaani mtu anajua kabisa. Anajua kabisa huyu mwanaume hanitaki. Anaanza kuhonga hela. Hivi mtu ukimuhonga hela atakupenda? Atakutumia. Usitumiwe. Usitumiwe. Hiyo pesa yako peleka kwa yatima, tunza wazazi wako, saidia maskini, saidia wasiojiweza, somesha ndugu zako.
Asante mama, leo tunapona, leo tunapona.
Mimi nafahamu leo hii tumepaka poda, tuko hapa. Kila mtu aende nyumbani kwa wazazi wake. Wako wazazi vijijini hawana hata chumba kimoja, lakini yuko mwanamke analea mwanaume. Kulea huko kwio ushindwe.
Kemea pepo, kemea, kemea pepo.
Ushindwe. Mwingine mpaka anakopa. Ananunulia Serengeti Boys gari, kamnunulia mzazi wako. Kamnunulia baba yako, mama yako. We unanunua mapenzi? Hapana. Huyo sio saizi yako. Atakuja wa saizi yake. Kila mtu ana wa saizi yake. Mwenye miaka 60 ana wa miaka 60 mwenzake. Mwenye miaka 20 ana wa miaka 20 mwenzake.
Mungu tusaidie baba.
Msilazimishe, hakupendi muache. Utapata naye kupenda.
Mama mchungaji kasema, kumbuka.
Naam.
Hebu nitafutie ambaye ameshiba maneno mama mchungaji hapa.
Kitu cha kwanza ambacho Mama Talki nimekiona na kimezaa matunda makubwa sana.
Ndio.
Wanawake wengi wamekuwa siku wakilia siku kadri ya siku.
Na mapenzi
Na hii kila siku wanazungumzaga kwenye jogoo, lakini leo mama mchungaji amekuja kumaliza na ameongea maneno ambayo yana hekima na yana kila kitu mle ndani.
kabisa. Na tumeshiba.
Narudia tena na kazia kwa maneno ya mama mchungaji. Mwaka 2020 sikutaki kukuona mwanamke unalia kisa Hasani, kisa Josefu.
Inatosha.
Uliambiwa wapo, ukuambiwa yupo.
Waambie, waambie.
Akikuacha Romani Katoliki mlete KKT.
Kuna Walutherani
Chagua unayemtaka, wameshushwa kwa kitabu. Acha kumganda mtu kama vile kope. Wengine leo mmekuwa viziwi, mnazibuliwa mikofi, mmekuwa viziwi. Kwa sababu, lakini ukiuliza nampenda.
wamo tu kwenye mapenzi. I love you baby.
Wengine leo mmekuwa walemavu baadhi yenu. Leo wanawake mlikuwa mna shepu zenu, siku hizi mmebaki kama bembea za shule za English medium. Shepu zimeporomoka kama vile barafu. Kwa sababu tu mahusiano, mapenzi, mnalia. Gari yako wewe umenunua leo unamkuta kaeka kishoka mwanamke mwenzio.
Kumbuka, kumbuka.
Niongee kitu kimoja ambacho kipo.
Mimi nataka niwaambie, kumbuka. Hebu nitafutie ambaye maneno yamemgusa kisawasawa hapo.
Mimi niko na boss lady hapa, mama la mama, mwanamke ambaye ananukia harufu ya leo, anukia harufu ya majuzi.
Na hicho kikofia chake mashallah.
Mwanamke yuko up to date. Vitu vingi sana amezungumza mamangu Aunti Sadaka, my dear, amekuja amezungumza sana dadangu pale Maida Wazili, amezungumza sana pale sasa hivi mama mchungaji. Lakini sasa hivi kwa sababu tuko live kupitia TVE, wale wa nyumbani wanataka kuona kitu gani ambacho umeshibaje matunda haya maneno, nini ambacho umekipata kwa huu muda mfupi kupitia watu ambao waliosimama hapa na kuzungumza baadhi. Karibu sana dadangu.
Asante. Mimi kwa ukweli nimebarikiwa sana sana na mama mchungaji nikiwa kama binti. Kwa kweli wanawake tunatakiwa tusimame imara, tuwe na msimamo thabiti. Aisee, leo nimejifunza sana. Mungu awabariki sana.
Makofi mengi sana kwa mwanamke wa shoka.
Kumbuka, hebu muulize. Yeye ameshai kuachwa au kaacha?
Eti umeachwa au umeacha? Narudia tena, mtoto wa mjini haachwi, anaacha.
Naacha.
Mtoto wa mjini agombani, anagombaniwa.
Anagombaniwa.
Mtoto wa mjini apigani. Acha kumlea mtu. Kuna watu, kuna wanaume baadhi yao mnawalea wanapenda mayai ya kuungua, bei ya tray hajui.
Kumbuka.
Anapenda juisi nzito, bei ya matunda sokoni haijui.
Kumbuka.
Anapenda kiyoyozi, bei ya luku haijui. Inafika mwanamke mwaka 2020, lia gari yako haijatoka bandarini, lia nyumba yako haijapaua, so unamlilia mwanaume.
Piga kelele moja kwa wanawake wote. Kumbuka, kumbuka. Naomba niangalizie na mwingine ambaye ameguswa na maneno ya mama mchungaji.
Na kuna mtu yupo hapa, kuna mtu yupo.
Yuko wapi? Hebu nitafutie.
Esha kwa sababu ni mtu ambaye
Esha tena. Kila siku analia na mahaba huyo.
Esha analia sana kila siku. Esha analia. Na mwepesi kulia. Dadangu naomba nikae kidogo hapa nizungumze na Esha, nizungumze kitu kikubwa. Esha Bweti.
Mpaka kope huwa zinamtoka akilia.
Esha Bweti.
Nampenda shemeji yenu. Wewe Esha wewe.
Esha Bweti, we ni mwanamke wa shoka, mwanamke ambaye unapambana, mwanamke ambaye unajua nini ambacho unakifanya. Lakini leo kupitia Kitchen Party Gala, kupitia Raha za Uswahilini, miaka 5 ya Uhondo, miaka 10 ya Kitchen Party Gala, una kitu gani ambacho umekiona umeshiba? Amepanda mama yangu Anti Sadaka, amepanda mheshimiwa CO, unaona vizuri, wa Afrika anaitwa Maida Waziri, amezungumza. Amekuja mama mchungaji, amekemea pepo mpaka amerudi salenda. Wewe nini ambacho umekipata hapa leo unaondoka nacho ukiwa leo siku ya Jumapili?
Kiukweli wote wameongea, lakini mama mchungaji alikuwa na mada hot.
Kakugusa.
Kanigusa sasa.
Kagusa kwenye kisu.
Mimi nikiachwa na mimi natafuta mnyonge na muache.
Wacha we.
Kwa hiyo tunagawana maumivu. So for me napenda kujifunza vitu vingi. Kwanza kwenye mada ya kung'ang'ania, kiukweli mimi yani nikipenda nimependa. Na yale mahabani uwe tena nimpikie bwana, nimuogeshe, nimfanyie hiki. Then matokeo yake tena ndio kutendwa milio. Wewe mwenyewe unajua.
Na unalia wewe, unalia kama vile umenyimwa mirasi mahakamani.
Dada ameshtuka kumwoga. Mimi namuogesha mme wangu kwenye beseni na maji hayamwagiki.
Mambo ya mahaba hayo.
Lakini from now kata mti panda mti.
From now, panda mti, kata mti. Panda mti.
Asante.
Yani
Kiukweli wanatujenga. Unajua hii zama ya kumwaza mtu ukasema yani nimefika. Kweli iende ikiisha. Mimi na moyo wa kijinga nikipenda, kumbuka. Kwa hiyo at least mmenijenga. Mmenijenga kiukweli. From now bora nipende kazi yangu kuliko mtoto wa mwenzangu.
Tafuta pesa.
piga kelele kwa Esha Buet.
Asante, asante Esha, asante.
Kuna mtu mmoja Mama Talki,
Tumalize na huyo kisha nimuite hapa Dina Marios na Vida watuletee wanawake wa shoka.
sawa. Sawa, sawa. Kuna mtu ametoka Morogoro, niliuliza why Moro to Dar? Kwa nini umetoka Morogoro? Lakini kupitia leo Kitchen Party Gala, nini ambacho umejifunza?
Jam mpaka Moro.
Nini ambacho kwako kimekuwa kitu cha ubarikiwa kipekee? Naomba uketi tu hapo mara moja. Keti hapo chini dadangu tuzungumze. Kitu gani ambacho kwanza kimekuja cha tofauti? Najua nimeambiwa kila mwaka unakuja kushuhudia tukio hili la Kitchen Party Gala. Lakini mwaka huu kitu gani ambacho umekiona cha kitofauti ukiachia miaka mingine? Lakini pia katika watu ambao wametoka hapa, kipi ambacho unaondoka nacho Morogoro unaenda kuwa balozi wa wanawake wa shoka wa Morogoro?
Kwanza, yani katika miaka yote nikija Kitchen Party Gala napata marafiki wapya. Pia najifunza vitu vingi sana. Kama leo nimejifunza kwamba kutoka kwa CEO kwamba wanawake wengi wa Kitanzania tuko kwenye comfort zone. Kwa hiyo ametuomba tutoke kwenye comfort zone, yani tusirelax, kwamba tujitafakari, tusirelax, yani tusiridhike na tulipo, yani tutoke kwenye comfort zone. Hicho ndio kikubwa sana nimejifunza leo. Na kingine mchungaji amesema sisi ni watu wa thamani sana. Kwa hiyo pia nadhani thamani yangu imeongezeka. Mchungaji ameniongezea thamani.
Kumbuka.
Maneno mazito hayo.
Kumbuka.
Now,
Huwa anakuja na kampani, huwa anakuja peke yake kutoka Morogoro. Ni yeye tu peke yake, au ana kampani.
wait, ni una kampani ama unakuja peke yako kutoka Morogoro mpaka Dar es Salaam?
Kutoka Morogoro huwa nakuja mwenyewe, lakini hapa Dar es Salaam tuna klabu yetu ya Dina Marios Health and Fitness Club. Mara nyingi sana huwa nawakuta hapa Dar es Salaam. Kwa mwaka huu amekuja mmoja tu, wengine nadhani katika sijui yani katika yani harakati za maisha hawapo. Lakini mara nyingi natoka mwenyewe kutoka Morogoro, ila ile Dina Marios Health and Fitness Club nawakuta hapa hapa Dar es Salaam.
Jamani, makofi kwake, makofi mazito.
Dina ni zaidi ya mwanamke wa shoka.
Makofi, makofi.
Dina ni mdogo sana kwangu, lakini kuna vitu vingi sana nimejifunza kutoka kwake. Dina amebadilisha maisha yangu kiukweli. Dina amenifanya nijiamini.
Makofi kwa Dina Marios.
Dina, yani kwa kweli Dina siwezi kumuelezea mpaka mwisho.
Makofi mengi sana kwa Dina Marios. Kipindi Dina unaomba Dina uko wapi? Dina Marios.
Dina Marios, Dina mwanamke wa shoka.
Hebu njoo, njoo. Yuko wapi?
Dina Marios.
Tatizo Dina naye anahangaika kama jini anataka kupungwa.
Dina na Vida, sasa ni wakati wenu kwa ajili, kumbuka.
Dina Marios, Dina njoo muhagi huyu dada, tuko live.
Ili mama wa nyumbani naye ajue kwamba Dina maneno aliongea huyu dada ni mazito sana.
Anaitwa
Njoo hapa, njoo muhagi huyu dada, mwanamke wa shoka mwenzio.
Dina Marios, mwanamke wa shoka. Na hizo ni nywele zake hizo.
Ashamanga unajitingisha sana. Tajini.
Kumbuka raha ya Mswahili ajitingishe, kumbuka.
Hebu mwagi huyo dada kutoka Morogoro Dina ameongea kitu kikubwa sana. Ni kitu ambacho mimi nasema Mama Talki na nitazidi kusema, adui wa mwanamke ni mwanamke mwenyewe.
Yes. Ndio. Ndio kabisa.
Wanawake mjifunze kupendana kizati. Acha kumnunia mwanamke mwenzio kisa kafanikiwa, pambana na nyota yako.
Mambo yako waganga yapitwa na wakati siku hizi.
Wanawake, uko tayari unavyoona mwanamke mwenzio ana gari ukajua labda amepewa kwa sababu ya mwanaume, ukamsimamisha mwanaume wake, tena utajifosisha kujitongozesha, umbebe, ukajua na wewe utanunuliwa hata mkokoteni, itakula kwako.
Wai.
Utakopwa, utakopwa.
Waambie, kumbuka.
Utakopwa. Kila mtu ana nyota yake. Sio leo mwenzio kafunguliwa duka ukamchukua bwana ya mwenzio ukajua leo utafunguliwa hata frame. Ndugu yangu, upate hata benchi, hata deli la ice cream upewi.
Kumbuka.
Ifike thamani, lazima uheshimu thamani ya mwanamke mwenzio. Ndio maana narudia tena, adui wa mwanamke ni mwanamke. Hakuna adui wa mwanamke ni mwanaume.
Kumbuka, kumbuka.
Ampendani baadhi yenu, amtakiani mema. Kaa chini muulize mwanamke mwenzio alifikaje hapo alipo, akuelekeze. Acha kisokolo kwinyo.
Kumbuka.
Kuna mtu unamkuta ana roho mbaya, hata kivaa nguo ya milioni 2 upendezi, unaonekana kama umevaa gunia la viazi batata. Kwa sababu una roho mbaya, hutaki mwanamke mwenzio afanikiwe.
Kumbuka, kumbuka.